Ati alikuwa anapigania bwana yake.
Angie, acha kumwangalia.
Kwani mimi si nimekuwa tu, kwani nani amenipigania? Walikuwa wanapigana juu yangu.
Ah,
Uko na bwana mwingine mwenye unapigania kando na mimi, sio?
hapana.
Mimi ndio mwenye bibi, tena wenyewe tena wagani? Eh?
Huyu si alituletea bwana mwingine akasema ndio bwana yake. So me that like
Ndio bwana yake mgani? Mimi ndio bwana yake. Mimi huyu ni Caro na ni bibi yangu. Mimi najua yeye ni bibi yangu.
Habari yako Caro?
Niko poa juu.
Kwanza ningependa kuambia pole sana kwenye imekutokea na I believe that utakuwa sawa.
Hope so nitakuwa tu sawa aki. Venye nasikia uchungu aki, hata nafikiria venye nitatoka hapa. Juu kulala kwa hii kitanda nasikia uchovu na bado uchungu aki.
Lakini madaktari hukuwa wanakuangalia vizuri.
Wananiangalia vizuri.
So ulijua aje kuwa mimba yako imetoka?
Daktari ndiye ameniambia leo asubuhi ati mimba yangu imetoka leo asubuhi. Nasikia tu uchungu hata nashindwa venye nitaanzia aki.
Umeweza kuambia mtu yoyote mimba yako imetoka?
Sijaambia mtu yeyote.
And how do you feel kama mwanamke mimba kutoka?
Nasikia uchungu juu nilikuwa nimeweka hiyo mimba na nailea vizuri. At least ni mtoto wangu wa kwanza. So nasikia uchungu kupoteza mtoto wangu wa kwanza. Sijui kama bado nitaendelea kupendwa juu na huyu mwanaume wangu. Juu nilikuwa nimetekea vizuri hii mimba.
What? So hii ni chupa ya pili wanakuwekea.
Ni chupa ya pili.
So Shashi ndiye aliweza kukupiga mimba yako ikatoka.
Toka hiyo siku nikitoka hapa, sikuenda direct hospitali, nilienda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba ndio nikaanza kubleed. Kubleed nikaita jirani, jirani ndio akanikimbisha hapa.
Ukafanyiwa scanning.
Nilifanya kila kitu jana. Basi
Pole sana juu kupoteza mtoto it's not an easy thing at all, at all, at all.
nasikia uchungu kupoteza mtoto wangu wa kwanza.
Na umeweza kuongea na bwanako ukamwambia mimba yako imetoka?
Hashiki bado simu yangu.
Simu zako hashiki. Lakini ningempigia nimwambie akuje maybe akuangalie pia yeye.
Naweza furahia hata akikuja anione pale condition niko sahi.
Haya ni magumu.
Sahi hata sijui pale hata nitaanzia aki. Najihurumia venye nasikia naumwa. Kulala kwa hii kitanda naumwa kabisa kabisa.
Lakini usijali.
Hata sijui nitatoka when hapa.
Si daktari amesema unaweza toka kesho asubuhi.
Hope so nitoke kesho. Juu nasikia uchungu kabisa.
Mi kitu nataka kufanya ni I'll buy you food, I bring for you fruits.
Eh. Kwani watu wanafanya nini na makamera nini hapo? Dia uko na wageni?
Hao ni marafiki zangu.
Eh. Eh. Alafu nini mapen?
Tulikuwa na wageni.
Huyu ni nani first of all, Caro? Unajua huyu?
Eh, huyu ni bibi yangu. Huyu ni my dear.
Eti huyu ni bibi yako?
My dear, huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ah.
Caro, huyu ni nani?
Bwanangu.
Bwanako?
Kwani hajakwambia mimi ni bwana yake?
By the you guys mnani confuse. Bwanako bwanake kiaje bwana?
Huyu si ni bibi yangu, huyu si ni bibi yangu Caro, huyu si ni bibi yangu Caro kwani?
Yeye ndiye amekupigia simu akakwambia kuja hapa.
Eh, ameniambia kuhusia kwa hivi na ni mgonjwa ndio nimekuja kumuona.
What? What is this?
Kwani wao alikuwa amekwambia aje?
Mi kwanza unaitwa nani tafadhali?
Mimi naitwa Kirapa.
Ekrapa.
Eh.
So mi naitwa Angie vile amekuambia, mi ni rafiki yake. Then mi nashinda unasema huyu ni bibi yako na huyu ni bibi ya wenyewe. So
Huyu ni bibi yangu. Bibi ya wenyewe.
huyu si ni bibi ya wenyewe.
Kwani mimi ndio mwenyewe?
Mimi ndio wenyewe. Mimi ndio mwenye bibi, tena wenyewe tena wagani?
Huyu si alituletea bwana mwingine akasema ndio bwana yake. So me like
Ndio bwana yake mgani? Mimi ndio bwana yake. Mimi huyu ni Caro na ni bibi yangu. Mimi najua yeye ni bibi yangu. So mimi ukiniambia ati yeye ni bibi ya wenyewe, kwani wenyewe ndio wagani? Na huyu ndio bibi yangu.
Nyamazeni, nitawaeleza kila kitu.
Dia, kwani huyu ni nani? Ama ni nini sielewi hapa?
Chini kiasi nitakuelezea kila kitu.
Eh?
Nitakwambia kila kitu.
Sasa huyu amekwambia sababu ya kuwa hapo hospitali. Vile alikupigia simu amekwambia nini imehappen?
Sasa si ndio nataka nijue. Eh?
Nitakwambia, acha niwaambie.
Huyu ulikuwa unajua ako na mimba?
Eh, si mimi nilikuwa najua ako na mimba.
Caro. Hizi ni nini sasa napatana nazo hapa? Eh?
Huyu ni bwanangu.
Huyu ni bwanako. So Caro, mimi nakuuliza, mimba ni ya mfalme ama mimba ni ya Okra?
Mimba ni ya Okra.
Mimba ni ya Okra. Ulikuwa umeambia Okra stori za mfalme.
Sikuwa nimemwambia, najua tu ex wangu, anajuanga huyu ni ex wangu.
Unajua mfalme?
Unajua ati mfalme ndio nini? Eh?
Babe, nikwambie mfalme alikuwanga ex wangu.
Ati alikuwa ex wako. Unajua unanishangaza. Unanishangaza kabisa na mimi hata sielewi. Unajua sielewi kitu yoyote hapa.
Mfalme ni ex wangu.
Ati alikuwa ex wako. Ehe. Alafu what happened ikapatikana huko hospitali hapa.
Sijui venye nilijifikia hapa kwa hospitali.
Kwani nini imefanyika?
Huyu msichana nimeona kuna uongo. Huyu msichana walikuwa wanapigana. Anapigania bwanake akatwangwa.
Ati alikuwa anapigania bwana yake.
Anji, acha
Eh.
Kwani mimi si nimekuwa tu, kwani nani amenipigania?
kumwambia.
Walikuwa wanapigana juu yangu.
Hapana.
Uko na bwana mwingine mwenye unapigania kando na mimi, sio?
Hapana, ni wewe tu.
Na sasa vita mlikuwa mnapigana na nini?
Sikuwa napigana.
Hauko napigana ndio, mimi najua huko napigana. Na nini imesababisha mpatikana hapa?
Ni tu ugonjwa.
Unajua hata unanipatia wakati mgumu wa kufikiria hata nashangaa.
Babe, ni wewe tu.
Unanipatia wakati mgumu wa kufikiria hata nashangaa nini mbaya. Eh?
Ngumu gani babe aki? Na ni wewe tu.
Ati ni mimi tu.
Mimi sikuwa vita mahali popote.
Eh?
Huyu alikuwa vita akapigwa. Huyu ako na bwana mwenye ako na mabibi watatu.
Anji, nyamaza bwana.
Aje ako. Eh?
Sasa hii ni bibi wa pili na amekatalia mwanaume sana. Amekuwa akilipia mwanaume rent, sijui nini.
Acha akimlipia nini?
Rent. Sasa sijui wewe unaishingi na yeye wapi juu huyu amekuwa akisema anaishi na mwanaume mwingine.
Mimi si nimekuwa nikiishi na bibi yangu tu mzuri. Tena alikuwa analipia mtu rent.
Wewe unaendanga kazi.
Ai, mimi naendanga kazi zangu za nje, naenda Mombasa.
Babe, unajua tu ni wewe tu.
Unaona?
Hakuna mwingine.
Naendanga kazi zangu Mombasa, naenda Thika, Eldoret, naenda Busia, wapi, kazi za mbalimbali. Lakini sasa mimi najua niko na bibi yangu. Lakini sasa tena ukiniambia ati bibi yangu anaishi na mtu mwingine, eh? Ati tena namlipia rent how? Aje?
Huyu kwanza alisema mimba
Na bibi yangu mimi najua bibi yangu nilienda nikaenda kazi na juzi nilikuwa na yeye. Before niende kazi nilienda kazi, nikaenda kazi Mombasa. Ndio sasa hii nikarudi hapa, nikapigiwa simu amerudi, ako wapi? Ako hospitali. Na mimi nimeacha bibi yangu, nilikuwa najua bibi yangu ako na nini? Ako na boy. Ako na mimba ni yangu.
Sawa. Mimba sasa yuko tena na mimba si yako.
Ati?
Babe, mimba ni yako.
Hebu tulia. Hebu rudia masikio. Unajua ni kama sielewi ama nini mbaya. Ati unasema nini?
Mimba haikuwa yako.
Mimba si yako juu alituambia mimba ni ya mfalme.
Eh.
Mimba ni ya huyu.
Wewe unasema mbona unadanganya bwanako kama unasema ni bwanako? Ni wewe Caro uko na mabwana wangapi?
Niko na mmoja.
Mmoja mgani? Ule mwingine ni nani kwako?
Huyu ni ex wangu.
Ati mimba tena saya iko. Mimba saya iko. Mimba kwani imeenda wapi?
Na mwenye alimpiga mimba ikatoka ni bibi watatu wa mfalme.
Hapana babe, si hivyo.
Unajua sielewi ama ni mimi tu ndio venye niko tu hivi.
Babe, si hivyo.
Eh?
Babe, mimi nilikuwa kwa nyumba nikapata
Sielewi ama nini bana. Nini imefanyika mimba ikatoka?
mimi nimekuwa kwa nyumba nikaanza kubleed ndio nikakuja hospitali. Sasa kufika
Ukaanza kubleed ndio ukakuja hospitali. Na hii story ya vita tena imetokea wapi?
babe, mimi sikuwa vita aki.
Au kwa vita na
Unajua tu ni wewe na sipendi vita aki.
au sasa kwani sasa tuseme hapa, sikia, tuseme hapa unanisikiliza si ndio?
Babe, mimi nimepigana.
Wewe na wewe kuna venye mnielewi si ndio?
Babe, Babe, unajua sipendangi vita na ni wewe peke yako. Mimi nipata kwa vita babe.
Karo. Karo.
Nice babe.
Sasa tuseme huyu anaongea uongo, wewe unaongea ukweli. Ama huyu anaongea ukweli, wewe unaongea uongo, si ndio? Nini hebu niambie.
Babe, mimi ndo naongea ukweli.
Ah, ngoja, tulia. Mimi ndio naongea, si ndio? Mimi ndio kichwa wa boma, si ndio? Niambie nini lilifanyika mimi nikatoka.
Babe, nimekuwa kwa
Ah, nani?
sasa nataka ni
Nikiongea unanisikiliza na mimi nikisema uongee hivi, wacha maneno ya kusema unaniambia nini unaniambia hapo. Nimesema niambie nini lilifanyika mimi nikatoka.
babe, nimekuwa kwa nyumba nikiosha vyombo. Ndio nikaanza kubleed.
Eh.
Nikaita rafiki yangu ndiye akanileta hapa hospitali.
Na mfalme ni nani?
Mimi mfalme mimi simjui.
Mwenye ako na bibi tatu huyu mwenye mnasema ako na bibi tatu, sijui bibi wake watatu ndio mlikuwa mnapigana na yeye.
Mimi nimepigana wapi babe? Mimi nipata kwa vita nikipigana.
Ati nimeipata wewe kwa vita.
Okta nakuuliza umeshaipeleka huyu hadi kwenu?
Ati kumpeleka mpaka kwetu.
Eh, kwa wazazi wako.
Sasa kama ni bibi yangu, kama ni bibi yangu isikuwe, mbona isikuwe tena sijai mpeleka?
Mm. Karo.
Imagine sio wacha sasa ati ni sijai mpeleka, ati nimai mpeleka.
Mm. Mm.
Wanajua hako na boli yangu. Mama yangu anatarajia ni mjukuu. Alafu maneno kama hii ndio nakuja kutana nayo. Kama wewe una expect nini?
Sasa Angie umeleta nini mambo hii hapa?
Na sasa ungekuwa kweli uambie bwana wako ukweli.
Kama ni wewe una expect nini?
Wajua unanifanya hapa naonekana muongo hadi unaweza fanya mtu anipige bure.
Agi ni wewe sasa mimi nauliza.
Lakini huyu ni bwanangu.
Agi mimi sasa ndo nauliza wewe, si ndio?
Mm.
Hapa sasa tuelewane mzuri. Kama ni wewe ndio umefanyiwa, wewe ndio umekuta maneno kama hayo, umepigiwa simu bibi yako huko hospitali. Unajua pengine ni ugonjwa mwingine unapita unapata hapa ati sijui kuna ati hebu sema ati mfalme. Hebu sema
Mimi sijui mfalme ni nani babe, ni wewe, mimi najua ni wewe peke yako.
unapata bibi yako ati mimba imetoka, walikuwa wanapigana ni bibi ya tatu. Sijui mfalme. What is this mfalme?
Huyu mpaka aliendea bibi mwenzake airport.
Eh?
Babe, mimi sijui hizo, mimi hata
Hata mi sikujua kama hata wewe nashtuka kukuona hapo ukiniambia ni bwana yake.
Ati aliendea bibi airport.
Bibi wa kwanza.
babe, si mimi huyo. Mimi sijui ni nani huyo mwenye anasema.
Wajua mimi nionyeshe bwana wako proof kama hutaki kusema ukweli.
Unajua naota ama ni naota.
Babe, si mimi. Ni kama Angie anaota babe, si wewe unaota.
Eh hey, eh eh. Ati Anjenda naota.
Babe tu, babe unajua tu ni wewe tu.
Anja naota. Sio sasa mimi ndio naota. Sasa wewe mimi na kitu nataka hapa. Nataka tusuluhishe maneno. Niambie nini lilifanyika boli katoka. Mamangu hapo nyumbani ako ushago anatarajia mjukuu.
Babe, nimekwambia.
Wewe unaniambia mimba imetoka.
Babe, nimekwambia kwani kuna mwingine? Umenipata nikikucheat.
Ah, mimba ilitoka aje?
Nimekwambia nimekuwa nikiosha vyombo kwa nyumba nikaanza kubleed.
Ikatoka tu.
Hata huyu alikuwa na romance na bwanake.
Na huu vita yenye huyu alisema ni gani?
Tena isitoshe, huyu amekuwa akiromance na bwanake kwa nyumba yangu. Naweza kuonyesha hizo videos wakikiss live on camera.
Kwa nyumba.
Eh, kwa nyumba. Walikuja kwangu, huyu akililia bwanake, eti amekuwa na stress bwanake hayuko.
Uongo, uongo, babe usimsikize, babe, babe, babe usimsikize.
Karo, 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 Karo.
Ah, babe, yeah.
Unajua wewe ni mgonjwa na naweza destroy you hapa sasa hivi vibaya sana.
Babe, najua tu ni wewe tu.
Eh?
Babe, sasa hizi ni mambo umeleta hapa kwa nini?
Unajua wewe ni mgonjwa na naweza haribu wewe, naweza haribu wewe.
Ah, babe, babe nyamaza.
Huyu Agini anaongea, si ndio?
Ni wewe tu.
Eh, hebu ongea, mimi nasikiliza.
Babe, Angie, Angie nyamaza.
Mimi nasikiliza huku sisikilizi wewe. Masikio zangu inasikiliza maneno kutoka kwa mtu mmoja, sio wewe.
Angie nyamazia vitu hapa.
Walikuwa na romance?
Walikuwa na romance sawa.
Mm.
Kwa nyumba.
Yaani mnasikizana tu.
Babe ni uongo.
Mnasikizana, mimi nasikizananga na wewe mzuri tuna romance. Kumbe kuna mtu mwingine tena nasikizananga na yeye na romance na yeye, si ndio?
Ah, ah, babe no.
Sasa
Unanibeba aje? Unanibeba aje? How are you carrying me? Eh?
Babe unajua tu ni wewe.
Unanibeba aje?
Babe ni wewe peke yako, hakuna mwingine.
Ukiniona mimi ni mtu wa kukanishwa tu kibeba beba tu hivi, alafu unaweza danganya mimi ati mimi.
Babe unajua tu ni wewe, umenipata na mtu mwingine.
Mimba yangu hapa ndio suluhisho. Nataka niambie mimba yangu imeenda wapi?
Babe ni miscarriage aki.
Mimba yangu ndio nataka uniambie mimba yangu iko wapi?
hata tukuuliza daktari, huyu ameelezeaje daktari?
Babe ni miscarriage.
Huyu alielezea daktari kuwa alipigwa ndio mimba ikatoka. So miscarriage imetokana wapi na hizi story? Karo.
Umeeleza daktari sasa tuseme sasa mimi sasa nika hapa.
Hadi mtu anapatanga miscarriage akikuwa
Nika hapa kusikiza uongo, si ndio?
Babe ni wewe tu peke yako.
Ungejua ni uongo nataka kuniambia, ungenipigia simu nikuja tu wewe ni mgonjwa.
Babe ni wewe, hakuna kitu na.
Mpaka akia ajue kama mimi ni bwana yako.
Sikujui, kusema ukweli nimeshtuka.
Ata anajua mfalme ndio bwanako.
Mfalme ni rafiki, hata mimi sijui ni nani hata.
Eh? Eh, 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 eh. Unajua hii hata siwezi sema ni ati ni makubwa. Hii sijui sasa nitaita aje sasa. Siwezi sema hata ni makubwa. Haya. Yaani mna romance kwa nyumba hadi
Karo.
Uongo babe, si mimi, si mimi aki.
mnasikizana hivyo venye mnasikizana, mna
Niwe naliliwa mwanaume sana, eti ni bwanangu siwezi muacha.
Si mimi babe aki.
daktari umemwambia hivyo.
Sija
Umepigwa ndio mimi ikatoka.
Kweli.
Mimi
babe zi.
unanieleza venye unaniambia venye unaniambia, si ndio?
Ni kama daktari hata ananini ananiconfuse na mwingine.
Ati daktari anakuambia kwani hapa hii si ndio Vimcare ama hii ni hii ni si ndio Vimcare Health Center.
Yeah, hii ni vile. Yeah.
Alafu wameconfuse aje?
Kama ameniconfuse.
Confusion gani iko hapo?
Mimi sijamuelezea hivyo.
Unajua niko na hasira. Niko na hasira, niko na hasira.
Babe, nyamaza tu. Acha kwanza nimalize hapa ndio nitakuelezea kila kitu.
Niko na hasira yenye naweza nani? Karo.
Mm?
Mimi hata siwezi kuita sasa pia. Wewe sasa sijui sasa na, ni uniambie mfalme ni nani? Ni uniambie mimba ilitoka aje? Na mlikuwa mnapigana, mlikuwa mnapigania nini? Vitu
Babe, nimekuambia kila kitu.
three things. Oh, sikia, sikiliza na utazame mzuri. Kitu ya kwanza, umeona hii kidole ya kwanza.
Sasa
Niambie mfalme ni nani? Umesikia?
babe nyamaza. Sasa hapa ni hospitali. Ah, tutaenda kusolve hii mambo kwa nyumba.
Unaona mkono yangu? Unaona mkono yangu imekaa bila kufanya hata, yaani sijagonga mtu kwa muda. Kitu ya kwanza nataka hapa, eh? Sikilize mzuri. Kitu ya kwanza nataka nijue mfalme ni nani? Umesikia? Kitu ya pili, niambie mimba yangu ile boli yangu ilitoka aje? Umesikia? Kitu ya tatu, mlikuwa mnapigania nini? Vitu ngapi? Vitu tatu. Bila kuongeza hata moja hivi. Sijui kama tumeelewana.
Sawa basi, acha kunipoint basi nikuexplainie kila kitu.
Eh? Wewe na kupoint kwani utanifanya nini?
Hmm?
Unataka kuongea ukweli alafu hutaki nikupoint. Na kupoint mzuri sana.
Sawa basi, nakwambia kila kitu.
Na kupoint mzuri wewe.
Acha nikuexplainie basi.
Hebu jaribu. Na ukiexplain tu kando. Hii ni na kumulika.
Sawa, sawa basi ni hivyo.
Hebu jaribu kuexplain na ukuwe unakuwa mwepesi. Unakuwa mwepesi.
Babe, mimi niko tunaosha viatu.
Na ujue kitu ingine, mimi huwa sitakangi kusikiliza uongo. Niongee ukweli.
Sawa.
Kwa hivyo we Karuma, kwa umepelekwa nyumbani kwa kina huyu na bado nakuamilia mwanaume mwingine. Wewe uko na shida gani?
Yaani nashindwa.
Mi tu ni kwake.
Kwetu unajua mamangu, unajua babangu, unajua brother zangu, shemeji zangu.
Mi sijui huyo mfalme babe. Mi sijui huyo mfalme.
Alafu unaniambia
Sasa Anji huyo mfalme ni nani by the way, hata mi simjui.
wewe unajua mfalme?
Ni mfalme ni nani? Tutafanya hivi. Juu naona huyu msichana anaruka story na anakudanganya hapa.
Mimi kwanza nataka nione huyu mfalme.
Mfalme nimempigia simu, mimi nilikuwa nafikiria ndio relative wake, hata nimeambia daktari kuna bwana yake anafai kukuja.
Babe, mi sijui.
Ajulikana mfalme, akuja amuone.
Nataka nione huyu mfalme huyo mfalme ndio nataka kuona.
So anafika hapa anageuka mambo. Ako njiani anakuja. Sasa akikuja hapa ndio utajua.
Mi sijui mfalme ni nani babe aki.
Wacha fike. Wacha fike.
Babe, sijui mfalme.
Sasa yeye amekataa, amesema ajui ni nani.
Wacha fike. Hapa tunataka kujua nyani na mbivu.
Utasema ukweli ama mimi ndio muongo sasa hapa? Juu hata nichukua nikiokelea kitu kama.
Nani sasa naongea ukweli hapo?
Babe, mi ndo naongea ukweli aki.
Karo, ni wewe unaongea ukweli ama ni Agia anaongea ukweli?
Mi ndo naongea ukweli, Angie anadanganya.
Sasa.